Hivi unajua katika kitu ambacho watu hawakifahamu, mwalimu ni nguzo muhimu sana kwenye maisha, kwenye kila professional unayoiona, lakini nadhani bado kuna namna hawapewi hadhi wanaostahili,
Mm. Ni kweli hawapewi uzito ile ambao wanapaswa kuwa nao.
ambao wanapaswa.
Kila sehemu tunahitaji mwalimu.
Mwalimu kila sehemu, hata ukienda gym kule, yule trainer ni mwalimu wako.
Ni mwalimu
Yaani mwalimu ni kiongozi kwenye kila unachokifanya.
kiongozi. Sisi tunaitaga maitre.
Metre Kikongo.
Maitre. Maitre ndio mwalimu.
Karibuni sana bwana.
Asante sana.
Yes, tuko na Michael Nakuchima na tuko na dada Doris hapa Merengo, kama sijakosea. Sasa kwa kuanza tupate na nafasi zenu kwa nyinyi wenyewe, then tutaendelea hapo tufahamu mengi zaidi kutoka kwa kile ambacho mmetuandalia. Karibu sana.
Na kuijua hiyo
Na kuijua hiyo Demi, yes, kwa ukubwa wake Demi Foundation ni nini na mambo mengine mnadili na nini. Tutaanzia hapo. Karibuni kwanza mjitambulishe kwa Watanzania ambao wanatufuatilia kwa sasa hivi kama kwa usahihi, maana mimi nimetambulisha juu juu. Karibuni sana. Tuanze na Michael.
Asante. Mimi ninaitwa Michael Joachim Nakuchima. Ni kwa taaluma mimi ni mwalimu. Nipo kazini, ninaendelea kufundisha na kwenye taasisi ya Demi Harmony Foundation mimi ni mtendaji, mkurugenzi mtendaji au tunamuita CEO.
Ndio.
Kwa hiyo ndio nafasi yangu, mtendaji mkuu.
Afisa mtendaji mkuu.
Ndio kila kitu tunakishughulikia hapo Demi Harmony Foundation.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Haya, dada Doris pia.
Asante. Kwa majina yangu mimi naitwa Doris Merengo. Kitaaluma mimi ni mwalimu pia, bado ni mwalimu nafundisha.
Ndio.
Na katika taasisi hii ya Demi Harmony Foundation mimi ni meneja mawasiliano.
Okay, wewe mwenzetu, huyu afisa habari wetu.
msemaji.
Msemaji huyu, ndo semaji la Demi.
Yeah.
Semaji la Demi Harmony. Karibuni sana bwana.
Asante sana.
Nilizungumza na nafikiri sasa na Top dada Demetria Gibure, yes, ambaye ndo nafikiri ndo yeye nafasi
Yes. Yes, ndio.
Ndio founder.
yake ni yeye ndo founder nafikiri, ndo mwanzilishi tuseme.
Ndo founder. Yes, ndo founder.
Yes. Sasa katika story ni dadangu kwa muda mrefu sana. Akasema unajua mimi kuna kitu anafanya hivi na hivi, nikasema wow, hii nzuri, mimi hebu tufanye kitu. Walimu wamekuwa na changamoto ambazo zimedumu kwa muda mrefu sana. Hiyo Demi inajielekezaje kwenye kutatua yale yote ambayo yapo?
Labda na kwa kuanzia tungejua Demi Harmony Foundation ni nini na inafanya kazi gani kwa walimu.
Ni nini? Hebu yes, una akili nyingi sana wewe. Petit, una akili nyingi sana.
Asante sana. Asante sana kaka Godfrey na kaka Petite.
Hebu tuanzie hapa kabla hatujakwenda kwenye maswali. Ndio.
Demi Harmony Foundation hii ni taasisi ya isiyo ya kiserikali na tunasema ni charitable organization na non profitable organization.
Ndio.
Na hii Demi Harmony Foundation ni taasisi ambayo inashughulika na masuala ya walimu. Tunapozungumzia masuala ya walimu, tunazungumzia masuala ya welfare ya walimu, ndiyo msingi wake mkuu. Na kwa nini ni walimu? Labda kwamba kwanza kabisa ukiangalia humo ndani watendaji wote kwenye Demi Harmony Foundation ni walimu. Hata huyo founder mwenyewe ni mwalimu kwa taaluma.
Ni mwalimu ndio.
Mimi mkurugenzi hapa mtendaji ni mwalimu. Nani wetu wa mawasiliano pia naye ni mwalimu. Kwa hiyo Demi Harmony Foundation inahusiana sana na walimu.
Ndio.
Ndio.
Okay. Safi.
Walimu kwa ajili ya kufanya nini?
Okay. Na labda tu kwa kuongezea hapo kwamba ni walimu wastaafu ambaye ni wazee wetu, ambaye wewe wamekufundisha, kaka pale amemfundisha, wamefanya mambo mengi sana kwenye taifa hili, wapo mtaani.
Ndio.
Na hawa walimu sasa hivi ukishaangalia kwamba hakuna professional ambayo mtu akishatoka kazini hana thamani tena, yani hatambuliki, ule mchango wake imeisha hiyo kama mwalimu.
Imeisha hiyo. Yaani ukishamaliza
Na ndio maana Demi Harmony Foundation tukaanza kwanza kabisa na walimu wastaafu. Yani kipaumbele chetu, kipaumbele ni walimu wastaafu ambao wamefanya mambo mengi sana kwenye taifa hili.
Ndio.
Lakini kingine ni walimu ambao wapo kazini, tunawaita walimu wanaojitolea, waliomaliza vyuo mbalimbali lakini bado hawajabahatika kupata ajira na wana moyo ule wa kujitolea. Basi wapo makazini au wapo shuleni wanafundisha. Sisi hawa kwetu tunaona kama ni dhahabu kubwa sana, kwa sababu wengi wao wapo kazini wanajitolea wanafundisha, lakini kitu wanachokipata ni kitu kidogo sana kama wengine wanapata.
Ndio.
Yani ni ile asante tu, lakini sio ya kumsogeza kwenye maisha.
Ndio.
Mtu kama huyo ni mtu wa thamani sana. Moyo wa kujitolea leo hii haupo kwa watu wengi. Yani mtu ukimwambia kujitolea anaamini kwamba anajitolea leo, kesho Anapata ajira.
Ndio, ndio.
Lakini wapo wengine, huu ni mwaka wa pili, ni mwaka wa tatu, bado wanajitolea na hawajakata tamaa. Kwetu tukaona hawa watu tusiwaache. Lakini mwingine ni mwalimu ambaye bado anaendelea na kazi. Huyu mwalimu kama ulivyosema kwamba kuna changamoto nyingi sana katika taaluma ya walimu. Na hizo changamoto basi ukiangalia sana kwamba kwa idadi kubwa, yani kwamba hakuna labda tuseme watumishi wa umma walio wengi kwa idadi kubwa kama walimu. Kwa hiyo hata serikali inapambana na jitahidi kujaribu kuzitatua hizo changamoto, lakini bado haijafikia hivyo. Walimu wana changamoto nyingi sana. Sisi tupo kwenye ajira na huyo founder na yeye alikuwepo kwenye hiyo ajira. Kwa hiyo tunajua changamoto za walimu. Walimu wana misongo ya mawazo, walimu wana mambo mengi sana ambayo wakati mwingine yanawatoa kabisa katika mambo ya ufundishaji kwa sababu ya changamoto kama hizo.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo sasa na sisi hawa tukaona kwamba tuwe pamoja nao. Kwa hiyo tuna walimu ambao wa aina tatu hapo, kwamba yule mwalimu ambaye ameshastaafu, bahati nzuri tuliokuwa nayo walimu, hata kama ukistaafu bado unaitwa mwalimu.
Unaitwa mwalimu, yani walimu haifutiki hiyo.
Hata Mwalimu Nyerere unajua hata wakati yuko rais alikuwa anasema mwalimu.
Mwalimu au Mwalimu.
Kwa hiyo hiyo ndio bahati ambayo tuliokuwa nayo walimu. Ndicho tunachojivunia kwamba kile cheo tunatembea nacho mpaka ukistaafu bado unaitwa mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo huyu bado tunamuona ni mtu wa thamani sana, kwa sababu kama ulivyotangulia kusema hapa, hakuna taaluma ambayo mtu yuko kwenye taaluma fulani au kwenye field fulani ambaye anaweza akasema kwamba mimi nimefika hapa bila mwalimu.
Anajiongoza mwenyewe.
Hamna. Kila mmoja amepita katika mikono ya mwalimu.
The Bantu, The Bantu.